Na mtu anazidi kuwa ghali kutokamana na vile anavyojiweka katika society. Kwa hiyo mtu kumpa amani katika heshima yake ni jambo la wajibu, si jambo la khiari. Heshima, hakuna ruhusa kumvunjia mtu heshima yake, hata kama yeye mwenyewe hajiheshimu. Lakini pia sehemu ya mwisho ni kumpa amani mtu kwenye mali yake. Hakuna uhalali kumuibia mtu mali yake. Hakuna uhalali wa kudhulumu hata shilingi moja. Haya maeneo matano ni sehemu ya amani, na amani ina thamani kuliko hata afya zetu, na Uislamu wote ni amani. Allah anasema ndani ya Qur'an, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unzila fihi alquran, ni mwezi ulioshushwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, uwe ni instruction kwa watu, ni irshadat, ni hidayat, ni mwongozo Qur'an. Sasa ule usiku ulioshuka kitabu cha thamani kama hii ulipewa amani. Allah anasema salamun hiya hatta matla'il fajr inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani usiku wa cheo. Ni upi usiku wa cheo? Unaelezwa usiku wa cheo, lakini mwisho ambiwa salamun hiya hatta matla'il fajr, usiku huo amani mpaka asubuhi. Kwa hiyo hata usiku wa kushuka Qur'an amani iliwekwa sawa sawa pale, na ndio maana uvunjifu wowote wa amani umeharamishwa ndani ya dini. Anasema Rasulullah, si katika sisi anayetubebea silaha. Ukipita hapa watu wamekaa, ukabeba nyundo yako au shaba bunduki umeshika ovyo ovyo mpaka watu hawana amani, hilo katazo. Lakini mwenye kumwashiria mwenziwe kwa kitu kibaya, silaha, laanatuhu almalaika, hupata laana za malaika mpaka awache mara moja jambo lile. Uislamu unatoa amani mpaka kwenye miti, hata kukatakata ovyo miti Uislamu hautaki. Unatoa amani mpaka kwenye maji, na asikojoe mmoja wenu fil ma'i daimi alladhi la yajri, hata maji bwawa limetuama ukaenda kuvuruga amani ukaleta maradhi baadaye unakojoa pia Uislamu umekataa. Au dhilli muthmira, kuvunja amani kwenda kukojoa mpaka kwa mivuli ya miti ya vivuli vya matunda, pia Uislamu umekataa. Au fi tariqi nas, au katika njia watu wanapita, au umekuwa mkorofi wewe wa amani. Sehemu za vivuli watu wanabarizi wanatulia pale, wewe unakwenda kukojoa, mpaka wanaandika hapa hakuna kukojoa. Uislamu umekataza. Uislamu umekataza kwa sababu ya thamani ya amani. Kwa hiyo kumpa mtu amani ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Amani.